Kikongwe anayefahamika kwa jina la Halima Isa Kidesu mwenye umri wa miaka 86, mkazi wa kitongoji cha Duluti, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amefukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa akiishi kwa takriban miaka 40 na mtu anayetambulika kwa jina la Janet Fosbrook na vitu vyake kutupwa nje ya nyumba hiyo licha ya kudaiwa kuwa kesi inayohusishwa na eneo hilo bado inaendelea kusikilizwa katika muhimili wa mahakama. Kikongwe huyo akizungumza na Gadi TV akiwa katika eneo hilo amesema kuwa alianza kuishi eneo hilo akiwa na umri wa zaidi ya miaka 40 pamoja na mumewe, ambapo inadaiwa kuwa mgogoro wa kugombania nyumba hiyo pamoja na eneo hilo ulianza mwaka wa 2012 na ilipofika mwaka 2015 kikongwe huyo alifukuzwa katika eneo hilo na vitu vyake kuondolewa. Aidha, inaelezwa kuwa mara baada ya vitu hivyo kuondolewa kwa kipindi hicho, serikali iliamuru kikongwe huyo pamoja na mumewe warudi katika eneo hilo mpaka kesi itakapoamuliwa mahakamani. Hata hivyo, inaelezwa kuwa kesi hiyo ambayo inaendelea toka mwaka 2012 bado haijakamilika, lakini mtu huyo ameibuka mwaka huu na kufika katika eneo hilo kuvamia na kufukuza familia hiyo pamoja na kuwatupia vitu vyao nje, huku vingine vikionekana vikiwa tayari vimekwisha haribika. Gadi TV tumefanya juhudi za kumtafuta anayetuhumiwa kutenda tukio hilo, lakini juhudi hizo zimegonga mwamba. Hali kadhalika tulipomtafuta mkuu wa wilaya hiyo Emmanuela Kaganda alisema analifuatilia jambo hilo na kuahidi atatupa mrejesho, lakini baadaye kabla ya kutupa mrejesho huo, kikongwe huyo alimfikia katibu wa NEC itikadi na uenezi CCM Taifa ndugu Paul Makonda na kumweleza jambo hilo, na mkuu huyo wa wilaya alipohojiwa kama analifahamu jambo hilo alikiri kulifahamu na kusema bibi huyo kwenye hatua ya utekelezaji katika kesi hiyo alitakiwa kutafutiwa eneo lingine na mshindi wa kesi hiyo na sio kumwondoa kama ambavyo ilivyofanyika. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Kimetokea leo ni kuja kutolewa ndani ya nyumba, na mimi ni mjane, sina bwana. Mzee wangu alikuwa ameisha kufa, nikabaki na vijana na wajukuu, ndio kama hawa, ndio naishi nao. Ndio.
Nini kimesababisha kuondolewa sasa katika nyumba ambayo ulikuwa unaishi?
Huyu mwanamke nyumba ilijengwa na baba yake. Mzee wa kwangu alikuwa mpishi wa jikoni, ndio akaja akapewa kino mgongo kile, akasema tukujengee nyumba au tukupe hela. Mwenyewe akasema mimi nakunywaga pombe, ni mlevi, nitaweza nikalewa nikakosa chochote, nijengeeni nyumba. Ndio akajengea hiyo kivaranda cha rumu tatu na baraza. Ndio huyu msichana sasa, ndio baba yake alikuwa anafanyiwa kazi hiyo. Sasa alivyoona amejengwa hii nyumba, ndio sasa hivi anamnyang'anya. Hii ni mara ya pili.
Unadhani kwa nini hasa anang'ang'ania hapo?
Ni wivu, hataki hii nyumba, hata anatunyang'anya. Ndio, sio kama tumeiba, ni yeye anatunyang'anya kwa sababu imefanywa na baba yake, imejengwa na baba yake.
Sasa bibi yangu, tunaona umeshafungasha hapa, unaenda wapi?
Naenda kwa watu tu niombe mtu atakaponikaribisha nilale kwake anipokee mizigo hii, kwa sababu sina pa kuweka wala sina ndugu.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kondoa, ndiyo Mrangi.
Ungetamani serikali kusaidia nini?
Inisaidie kukunisaidia mpango ya kuniepusha majanga haya, kama wananisamini. Kwa sababu angalia wajukuu. Mwanamke ananinyanyasa namna hii, sisi hatujaiba. Hatujaiba. Lakini anachofanya yeye, anajifanya yeye ndio yeye. Anajifanya jasiri sana. Nilichomtamkia nikamwambia, kwa nini ukuja babu yako bado hajafa? Ukaomba tu kusema mimi babu, hii nyumba nimeipenda kufanyia biashara, nikujengee ingine. Si kitu kilikuwa kizuri tu. Na mzee huyu ndio amemlea nyinyi. Kwa nini ukafanya namna hii? Nimegombana naye sana hapo kwenye geti.
Vipi kuhusiana na mali zako ambazo zilikuwa ndani?
Vyote ndani, tena hamuna kiti ndani. Vimetolewa nje vyote.
Kuna vitu vimeharibika?
Vimeharibika, ndoo zimepasuka, magilasi, vikombe vimenyeshewa na mvua, nguo. Ni vitu vingi sana, ingawa mimi sijahesabu, ni vitu vingi sana kwa sababu mvua naye imekung'uta, mvua ni kubwa.
Mimi ni mjukuu wa bibi hapa.
Na babu yangu ambaye marehemu ndo ambaye alikuwa na eneo hili. Kwa hiyo mimi kwa kuongezea tu hapa nilikuwa naomba serikali ichukue mkono wake aweze kumsaidia bibi yangu, maana hajui pa kwenda na hatujui hatima ya lile kaburi la babu yangu pale, aidha litafukuliwa au litafanywaje, maana hatujui, maana kuna baadhi ya vitu wameshaanza kuvunja. Sasa tunahofia mpaka lile kaburi hatujui litafanyika. Kwa hiyo tunaomba sheria ifate mkondo wake ili tuweze kujua.
Serikali waliangalia kwa mapana, kwa sababu hiki ni kitu ambacho yani kwanza kinatushangaza sana. Haki zipo, lakini bado nafikiri haki zina sheria inapindishwa tu yani, kwa sababu karatasi zipo ambazo zinajieleza, lakini bado tunaona sisi kwa upande wetu hatujathaminiwa. Kwa sababu hatujajua ni njia gani alizopita huyo dada. Na kuja kututoa, hii ni mara ya pili anakuja hapa nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetuweka kwenye hali ngumu sana. Tukio lingine lilitokea ni mwaka gani jamaa? 2015.
Ndio.
Ni kweli swala lake liko mahakamani na ameshinda kesi.
Ndio.
Na kwenye utekelezaji alitakiwa kuhamishwa. Huyu muhusika aliyeshinda kesi alitakiwa kumhamisha, kumpa nyumba nyingine ili aweze kupata hifadhi.
Ndio.
Na ndipo aweze kuvunja lile eneo na kulichukua. Sasa wao wamekuja kuvunja kabla ya kumpa eneo la kuishi. Kwa hiyo jana mpaka jana jioni ndio nilimaliza kupata taarifa yake. Na tukimaliza hapa tunaelekea kwenye eneo kwa ajili ya kumpa usaidizi.
Sasa tukubaliane, wewe utagharamikia maisha ya bibi mpaka nyumba yake ipatikane.
Nimepokea.
Huwezi kukosa hela ya kumweka mahala angalau hata mwezi mmoja, miezi miwili. Na kwa kufanya hivyo utakuwa na bidii ya kupambana haki yake ifanye nini?
Nimepokea.
Kwa sababu wamevunja nyumba kinyume na amri ya nini? Ya mahakama, si ndio?